Kwa majina mimi ni Nywele Sos, bunge Prime Minister Kenya na abroad. Mimi nataka kusema hivi. Leo natoa order ya kwamba mimi kama Nywele Sos, kulingana na ile maneno yenye Mbuta Lukanzu juzi alisema, Mbuta Lukanzu aliongea vibaya. Huyu Pepe Kale, Awilo Longomba, Bose Bosiana huyu mtu wa koti kubwa aliongea mbaya.
Uko sawa, uko sawa.
Na mimi leo nataka kutoa order. Sisi kama watu wa Western Nyanza, watu wa Nyanza na Western Region, hatutawahi piga kura kwa debe yenye mtu wa Mount Kenya anapiga kura. Hatutawahi. Mimi naweza support Mluhya kwa sababu kuna Mluhya mwanamke mwenye ameolewa Nyanza anaongea Kijaluo.
Wajipigie.
Kuna Mkalenjin anaongea Kijaluo pale Nyanza, anaitwa Nyalgeyo, anaongea Kijaluo. Hakuna Kikuyu anaongea Kijaluo. Hakuna Mjaluo anaongea Kikuyu, labda kuwa mwizi. Kuna Jaluo anaongea Kikuyu. Ukisikia Mjaluo anaongea hiyo lugha, huyo ni mwizi, anafaa kupigwa msumari kwa kichwa, msumari inchi 12. Mimi hakuna siku nitaungana nao watu, na hakuna siku kulingana na Rigathi Gachagua aliongea, hakuna siku nitapiga kura kwa debe moja nao watu. Hawa ndio watu maadui yetu. Mimi nasema hivyo kwa sababu najua marafiki zetu. Mkalenjin amewahi kufa na Mjaluo 207. Mluhya wamewahi kufa na si wapi? Wapi? Kibaki hapa alitunyang'anya kiti akiwa kwa wheelchair. 207 wakatangaza Kibaki, wakatunyang'anya kura, wakatuambia tuyo Tharaka Nithi. Sisi pia raundi hii tunataka kusema Ruto Tharaka Nithi yake iko Alego Usonga.
Homa Bay.
Alego Usonga na Homa Bay Ndhiwa. Hapo ndio kuna Tharaka Nithi yetu. Na msipinge kura ikitangazwa Ndhiwa constituency, Ndhiwa ward imetoa kura 3 million.
Na hiyo kura 30 inakuja saa 8 usiku.
Hakuna kupinga. Sema tu asante. Yenye mtatangaziwa. Ukisikia Alego Usonga imetoa kura 3 million, hakuna kupinga.
Ndio hiyo.
Tharaka Nithi 207 ilitoa 2 million.
Hatukupinga.
Na ni watu 100 wako pale, wanakula jaba pale. Hawazaani, wako tu pale. Wanakula tu jaba pale. Ikifika jioni wanaingia hoteli kunywa chai na wanapewa masufuria ya kupoesha chai, wako pale. Na wote wanavuta sigara. Hawazai. Walitangaza kura 2 million. Sisi tunazaa. Mluhya anazaa mpaka 27. Lakini ikuja kwa numbers, ati Mount Kenya ndio kuna numbers. Hao watu wanazaanga saa ngapi? Na wametapakaa, wengine mpaka wako Vietnam, wanashikwa na dawa ya kulevya.
Wanakuwaga nayo.
Wanazaa saa ngapi?
Wanakuwaga nayo.
Hao watu wanazaa saa ngapi? Ukiangalia mtoto wao unaona tu ni Mchina mwenye alizaliwa Thika Road, barabara ikijengwa. Mwingine ni Muhindi alizaliwa hii barabara ya Kera kura ikijengwa. Na wanasema wako wengi. Mluhya huko Busia, Mluhya amezaa watoto 7, watoto 6, watoto 3.
Ni original.
Na ukiangalia unaona tu ni Mluhya, mapua tu ni kubwa kama mapua ya ng'ombe. Unajua tu ni Mluhya. Lakini namba ikikuja Waluhya Wakikuyu wako wengi. Hiyo ujinga wenu nataka kukataa. Tunataka kukataa. Tunataka kukataa.
Ni kama ile alitusi baba ako na mapua kubwa na macho nne.
Yes. Tunataka kukataa hiyo mambo yenu. Hii mambo ya kusemanga nyinyi mko wengi wakati wa kura. Ruto amerudi. Ruto sasa amekuja. Mungu wetu ndio huyo. Ati yo mtu anaitwa Mwange anaenda na kopa loan. Akisha kopa loan analipa mwezi moja.
Wange ng'otho.
After hapo anakuja ambadilisha jina.
Wange ng'otho.
Sasa anaitwa Wakamande. Oparanya. Sasa hao watu mpaka kwa nyumba zao.
Tieko sana. Chwada.
Madeni zetu zenye wamekopa walipe. Huyu Kibaki alikopa madeni akajenga nao Thika Road ya kwenda kwake kwa majani chai. Kibaki akakopa nani, Uhuru akakopa loan akajenga nayo nini expressway ya Mama Ngina, akajenga SGR kutoka Mombasa hadi kwa shamba yake mwisho. Sasa Ruto anachukua ushuru yetu anajenga nayo SGR kutoka hapa kuenda mpaka Busia. Wajaluo na wale wafaidiki. Ruto sasa anachukua ushuru yetu anajenga nayo affordable. Mtu anatoka hapa juu anakuja kutuambia gai mwadhani.
Ruto sijui no mogoro mno kwa sababu tunahama kwa hizi nyumba zao zinakaa nyumba za nguruwe. Raundi mtajua kwa umbwa ninyi. Ruto kuja bomoa hizo wetu hii. Jenga affordable hapo. Bomoa hapa. Hizi nyumba za nguruwe, nguruwe zina nyamba sana hapa. Bomoa hizi nyumba. Jenga affordable hapa.
Hawana title deed.
Hizi nyumba zina title deed. Anapata mwenye plot hapa anaishi nini? Anaishi Nyeri.
Na ndio inawapea kiburi.
Ala zinawapea kiburi. Ati oh, si ni business community. Ruto, je, bomoa hizi vitu.
Ambia Tommy Sifa ache matusi.
Akuje hapa sana sana hapa.
Bomoa hizi vitu.
Ambia Tommy Sifa ache matusi.
Niko na ground.
Bomoa hizi vitu hapa.
Ambia Tommy Sifa ache matusi.
Tumechoka na hii Kenya. Tumechoka.
Ambia Tommy Sifa ache matusi.
Na raundi hii
Tommy Sifa ache
nataka kuambia William Samoei Ruto, mimi najua sitaongelea kura ya mtu mwingine, nataka kuongelea kura yangu. William Samoei Ruto, hata ukipata kura moja, tangazwa na hiyo.
Ongeza doctor.
Tangazwa tu na hiyo kura moja.
Nalinda na
Ala wewe ukishatangazwa panda ndege enda Amerika. Wewe tuachie dunia tulinde. Tuachie tu dunia. Yes. Tuachie tu dunia. Raundi napiga muda polisi anachukua. Sell.
Kenya alisema Kenya ni Marwa.
We tangazwa tu. Tangazwa.
Kenya is Marwa. Oginga alisema.
Tangazwa. Tangazwa tu. Semekane tu hata IEBC usipee IEBC chairman hiyo kazi. Niite tu ama ita Gaucho ama Mosi wanawa. Hiyo ni kazi zahiri, achukua tu kitu hii nasema Bwana asifiwe.
na usiku wa manane.
Hii ndio siku tumekuwa tukiongojea na imefika.
Na usiku wa manane.
President elect William Samoei Ruto Odhiambo with 20.5 million.
Doctor ongeza.
Rigathi Gachagua number 2 with 250,000.
Na plus impeachment.
Na usijaribu kutoka. Unatoka tu, unatoa tu kichwa hivi, mawe kwa mapua. Jaribu.
Ati kumugi Ya, namalizia tu ya mwisho.
Siku sasa wewe.
Jaribu kutoka.
Okay.
Ken bado anaendelea bwana.
Ameshamaliza.
Hapana, tulikuwa nataka kumuuliza maswali bwana.
Amemaliza. Iko hivi.
Nataka kumuuliza maswali bwana.
Wacha niulizwe maswali, utaongea
Ni
Swali inakuja.
baadaye.
nini?
Wacha nimalize.
Ken, hebu tuambie serikali si rahisi kushindwa.
Yes. Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na umake sure ananuka.
Hizo msema
Kikuyu anaweza kudanganya amekufa na alale hivi, asikie tingle amuke.
ndio kupewa kura.
Hao watu wametung'ora ya kutosha hawa. Wamedanganya ya kutosha. Ruto anapeleka mpaka gas. William Samoei Ruto, tuma lori hapa.
Amepeleka hawana mattress.
Mkuje nani kesho kila mtu akuje na lori na mawe bag bag. Tupande leo tuende vitu zetu. Ushuru yetu iwezi chezewa hivyo. Hao watu hakuna mwenye anaweza piga Ruto kura.
Hizo post zitoke.
Na ndio tunajua saa hii. Hao watu hawa. Hao watu. Nataka Ruto aweke fence kutoka Nyeri, Githurai 45 uende hivi. Fence ya stima. Mkae huko, hiyo waru yenu mkule peke yenu. Hizo cabbage zenu mkule huko. Sio tutaki cabbage. Hiyo cabbage wale mbaya inaleta mtu anafukua na matako sita. Tutaki hizo vitu zenu huko. Na hizo jaba zenu. Hatutaki. Ah, watu mimi nilijua kitambo ni wezi. Ati cash crop yao ni jaba. Jaba inakuwa cash crop aje? Hawa. Ati cash crop ni ngandamia, ngandamia.
Alafu ndio wanatupora nayo.
Hala hao watu hawa. Hao watu siwataki. Usiwahi trust hao watu. Usiwahi trust mtu mwenye anatoka hapa juu. Mtu mwenye anaongea tu lugha ya Muriega. Muriega renge. Omodhe ni omodhe. Kuna mtu mzuri hapo? Hakuna. Hao watu ni Wakongo. Na mimi nasikianga mnasemanga mko wengi. Round hii watu wa Mount Kenya kuwa ready kukutana na Mkongo kwa debe.
Burundi.
Round hii utakutana na Burundi kwa debe. Kahawa itakuwa imepanga line. Kahawa ndo moja kura 10. Kahawa ndo moja kura 10. Mandazi moja kura 20. Mtajua mjui. Round hii mtaona mpaka Oga Nigeria au kwa debe. Yes, mtaona mtu mwenye una kichwa kubwa hivi ako hapa.
Na Moria hapa, Moria hapa, Moria.
Oria utasikia mwenye hata hajui Kiswahili, hajui Kizungu, hajui nini.
Ndio huyu hapa. Ndio huyu Oria hapa.
Hii ni Oria fake, hii ni Al-Shabaab. Hii ni hiyo kabila hiyo. Raundi mtakutana na Oria kwa debe. Mwenye hajui Kiswahili, hajui Kizungu, yeye anajua tu Kisomali. Mtakutana kwa debe. Raundi mtakutana na Waganda. Wale wenye wamebeba mawe nini? Pale Isili wamechoka kwa debe. Na msipinge. Na hiyo kura ni ya Mjaluo. Huyo Mburundi kama anaitwa nani? Anaitwa Bozebosiana. Anapewa jini Omondi. Piga kura.
Anakaa kama Tommy Sifa.
Yes.
Tommy Sifa anajibleach na anatusi Ogina Koko.
Wewe wachana Tommy Sifa. Wewe unaongelea mpaka mwenye karibu kufa. Mimi nataka kusema hivi.
Tumesifa wewe.
Raundi tunataka kufanya juu chini. Lazima William Samoei Ruto arudie. Lazima. Iwezi kuwa na hilo takisimama ati wanataka kukimbiza Ruto.
81 term.
Baba ya nani alisimama? Moi alikuwa president. Hao watu wakatoa watu hapa wakora wakora wakakimbiza Moi mpaka Moi akaingia kwa msitu hapa. Wakatumia chuka. Juzi Ruto amekuwa president, wakatumia vijana wengine hapa hapa ati Gen Z, ati tribeless, sijui nini less, sijui party less.
Naona hili
Tukupate kwa barabara ati wewe ni Gen Z. Utajua kwa umbwa ni nje. Utajua kwa umbwa ni nje. Wewe unakula kwa nyumba ya mama yako na unasema Ruto anakudhulumu. Anakudhulumu aje? Na hujui bei ya unga. Unasema Ruto anakudhulumu na mpaka girlfriend yako anakula kwa mama yako. Nyinyi vijana wacheni kutusumbua nyinyi Gen Z. Gen Z wa kuvaa kilemba kwa kichwa hapa.
na umewekwa
Raoli ati mtu ako na kilemba kwa kichwa ni wa Githomo na anakula jaba amekuwa huyu. Ati pia anasema Ruto anatunyanyasa. Hiyo ujinga yenu hiyo. Mtafute mahali pa kulipeleka, si hapa Kenya. Na mimi ningeambia Ruto, ukisharudia term yako ya pili, William Samoei Ruto, hii Kenya ya juu itusaidie kuuzia watu wa Kapedo ama weka barracks ya wanajeshi wa kupigana huko. Mbomu ikilipuka huko inalipuka ikienda Nyeri. Hatutaki hiyo Kenya ya juu. Sisi Kenya ya huku ndio iko sawa. Kenya ya huku iko sawa.
Hiyo kinyajio iko kwa mama.
Na mimi nataka Ruto saa hii mtu tu akifanya kitu bora tu umesikia Nochieng Wafula. Oh, nani anaitwa nani?
Jamaa.
Jamong.
usiku wa manane,
Ukisikia nani? Mkisikia anaitwa nani?
na usiku wa manane, na usiku wa manane.
Ukisikia tu Kosgei. Ukisikia tu Nyaboke. 10 million. Mtu akifanya tu kitu. Jaluo kihag miti 10 million. Mluya kihag miti 10 million. Kisii kihag miti 10 million. Kikuyu kihag miti, mwambie haga hadi ukufe.
Kimega mawe.
Jela direct.
Jela.
Hamwezi tuchezea hivyo. Hamwezi tuchezea hivyo. Hapana. Tumekataa. Ruto lazima rudi. Na si lazima Ruto atangazwe hii Kenya. Mimi nimeambia Ruto, we pata kura moja tu. Ukikutana na mtu nje, anakuja hivi unamwangalia hivi, unamsalimia omodhe na omodhe. Akijibu moriega, apu. Hataki mchezo raundi. Hii ya Ruto hii. Hii ni anguka nayo one lege. Ruto alisema ati mtu akienda maandamano apigwe risasi mguu moja. Tukikupata unatembea hivi, mimi pia narungu pup. Tembea na magoti.
Omba msaada.
Hatutaki mchezo.
Tembea na kikombe.
Hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo. Kwa sababu hao watu wametupima sana.
Na kikombe atembee naye.
Juzi wametangaza wanaenda maandamano Sabasaba. Mimi nikatoa pesa yangu yote kwa account. Nikaenda nikanunua wheelchair. Nikanunua masanduku ya maiti. Nikafungua duka hapa Bisera nataka kuuza. Tena Gachagua anatoka anasema ati wamekaza maandamano.
Maandamano.
Hizo vitu zangu unataka niuze nani?
Sanduku.
Toa watu waende maandamano. Lazima vitu zangu niuze. Toa watu waende maandamano. Ruto amewaibia sana. Toa hao watu waende maandamano, mimi pia nipate biashara. Ati Kenya sasa hii kila mtu analia biashara ni mbaya.
Hiyo biashara
Mpaka ukienda Kariobangi hapa, mwenye anauza sanduku pia amesimama anasema ati anahojiwa kwa Citizen. Ati kazi ni mbaya, uchumi iko juu. Sasa unataka Ruto kuulie watu wakuletee kazi kuwa mzuri. Mjua nyinyi mnachukuanga watu vibaya sana. Ati kila kitu hii Kenya ikifanyika mzuri, hiyo ni ya Mount Kenya. Wenye wako na pesa, Mount Kenya. Wenye wanajua kuweka president, Mount Kenya. Wenye wanajua kutoa president, Mount Kenya. Business community, Mount Kenya. Wenye wako na ukimwi, Nyanza.
Wenye wako na njaa.
Nyanza. Wenye wanavuta bangi sana, Western.
Western.
Wenye wako na njaa sana, Nyanza.
Ukambani.
Hatutaki hiyo mchezo. Hapana.
Punda imetoka kwa
Hapana. Hata kama ni hivyo tuko njaa, tutatoa Waluya wote au wenye wako nyuma yangu, tutume waende watulemie. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Ati kitu mzuri ni ya huku. Alafu hizo vitu mbaya zenye wanatupea, wakisikia tu Ruto sasa analipa hizo vitu. Ruto akasimama tu akasema, oh, mwenye alikuwa kwa maandamano sasa analipwa. Wakatoa kijana yao hapa. Mkikuyu anajua kurisi.
Kijana yao akakufia maandamano hapa ati anauza mask. Wewe unauza mask kwa vita. Ati alipwe, usilipe. Ruto akisema tu mwenye ako na ukimwi, sasa waandike majina wanataka kulipwa. Unasikia mama mwingine anatokea hapa juu. Gai mwadhani, okay mwe naona jenge mwambe Kenya. Hapa.
Kumi ya ugali.
Ruto akitaka kulipa ukimwi, sasa watu wa Mount Kenya wako na ukimwi. Wagithomo wanapata ukimwi aje? Hiyo mchezo yenu hiyo. Hiyo ukimwi mnatakanga. Ati Ruto akitaka kutulipa, mnasema nyinyi ndio mko na ukimwi. Ruto chukua sindano ya ukimwi. Pea Gaucho Mama Lucy. Ti ti ti, hiyo ni sindano ya ng'ombe. Ti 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 ti. Ile sindano haikatiki. Unadunga tu. Hata ukidunga mkono.
Utaka kujua
Bora ukimwi inaweza ingia. Kwa sababu si wanaitaka. Juzi tena President wa Amerika amesema ati hata wao leta msaada Kenya ya condom na dawa ya ukimwi. Wakasema oh, Wajaluo ndio watakufa, kai madhari, Wajaluo kehe, kehe ndio watakufa. Sisi hatujatairi, tumekubali. Na sisi tukaambia Trump ya kwamba sisi hatutaki condom, hatutaki dawa ya ukimwi. Sisi tunataka tu blale ya condom. Tunafunga tu hapo juu. Sisi tunaendelea kazi. Nani aliwaambia sisi tunataka condom? Nani aliwaambia? Tunataka dawa, tunataka kamba. Hiyo blada ya condom.
peke yake
Nakunja mara tatu nashika hapa juu. Nachukua njeri.
nayo
Wakwende huko. Hatuwezi kubali. Ndio hii blada tunataka, ndio hii. Unakuja mara tatu hivi, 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 hivi.
Usiku msaidie.
Unafunga nayo hapo hivi. Bwana wewe unaendelea. Sasa hiyo kuna njeri. Yes. Hatutaki hiyo mchezo. Ati kitu mbaya ni ya Wajaluo. Hatutaki hiyo mchezo. Hatutaki hiyo mchezo. Tumekataa. Na hii ya Ruto round hii, hii lazima mtazoea. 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 Kwanza hapo Mount Kenya hapo Nyeri, tutatangaza Ruto amepata kura milioni 5 hapo.
na ni hivyo,
Na mkubali. Kwa sababu 2022 hao watu walitudanganya. Ati yo Raila amepata sijui kura 1 million. Mount Kenya tumempigia. Mmepigia nani? Wajaluo wenye wanafanya barrel beating Mount Kenya hawakupiga kura. Hao ndio walipiga hiyo 1 million. Juu wako wengi huko. Alafu mnatuambia nyinyi ndio mlipigia Raila. Hatutaki kura yenu round hii. Juzi Ol Kalou mmetuonyesha kala yenu, true color. Kura yenu hatutaki kwa Ruto. Ruto maendeleo yoyote Nyanza na Western na Kisii huko na Mombasa. Hatutaki huku. Huku tunataka tu jaba. Na hizo jaba pia zinakuja Nairobi, hatutaki. Wacha hizo jaba zikuliwe kuanzia Githurai 45 kurudi huko iwaue peke yao. Hatutaki mihadarati sisi. Hatutaki.
Si lazima.
Hizo vitu zao wakule huko. Waru kuleni huko. Cabbage huko. Hizo vitu za maji maji sisi hatutaki. Sisi tunakula omena. Kitambo au watu walituanza kutudharau kitambo. Omena tukileta kwa soko wanasema kai madhani. Siwezi kula kitu inaniangalia. Sasa hivi wanakula mpaka wanakunywa supu. Sema kula hizo kabe zenu. Ati Jaluo Nailot akisimama, ati huyu ni mtu mbaya lazima impichiwe. Kujeni kuimpeach Ruto. Kujeni. Raundi kujeni. Kujeni. Mimi uzuri raundi nikirusha mawe hivi gonge kifua ya mtu, bu, polisi anachukua pingo ndani.
Wamechelewa.
Mtajua mjui. Mtajua mjui. Hii Kenya bila Mjaluo kwenda maandamano mloya. Na raundi tumesema kitu yoyote Ruto amefanya mbaya, hiyo ni yes boss. Si nyinyi ndio mlipigia Ruto? Alafu sasa hii Kikuyu anasema ati Ruto na Kikuyu anasema ati yo Ruto tuliletewa kama nini? Kama nini inaitwaje? Wanasema Ruto tuliletewa kama discipline punishment. Ati Ruto tuliletewa kama punishment. Kama Ruto ni punishment, basi kuu ndio shetani mwenye alimchagua. Tutaki hiyo mchezo. Huyu Ruto sisi hatukumpigia kura. Huyu Ruto sisi tulimkimbiza na masufuria hapa town na mwiko. Hatukuwa tunamtaka. Lakini mkampigia, mkaimba tu kora tene. Na huyu mtu wenu wa koti kubwa, huyu mwenye anafunga kiuno kama mahindi nusu gunia. Huyu ndiye aliwaambia mkapigia Ruto. Sasa saa hii huyo mtu mahindi nusu gunia akafukuzwa kwa sababu alikuwa anatuharibia.
Hii hata ni ya tatu, nimekata mara tatu.
We wageni hawangekuja Kenya kwa sababu deputy president anavaa kama Bosian.
Sawa. Sawa. Unaongea 30 minutes.
Sawa.
Ah?
Maliza.